Kibwana. Mama Kibwana.
Niko huku nyuma. Ah, mama mkubwa. Karibu. Marhaba, marhaba. Karibuni.
Asante sana. Pole mwanangu.
Ah, asante.
Pole sana mama Kibwana.
Asante, karibuni.
Nimepata taarifa na mdogo wako Emi. Ananiambia unaumwa sana. Kwa kweli aliponiambia roho imeniuma. Sikuweza kuvumilia, itabidi nije nikuone. Ehe, nielekeze ni nini kilichokusibu mpaka unadondoka kisimani?
Yaani mama mkubwa wewe acha. Yaani kama unavyojua mama mkubwa, nimetoka zangu hapa ile, nimechukua madumu yangu, nimeenda bombani pale kisimani kwetu pale. Kisimani pale kidogo mvujwa foleni kubwa pale. Nimekaa kidogo ili ifike zamu yangu. Sasa nimekaa pale kidogo nikaona kama naota. Nikamwona mwanangu Sandege anapita. Pale pale nikajisikia vibaya. Mama mkubwa, huwezi kuamini, nilistukia nimedondoka. Kilichotokea sikijui.
Pole sana mama Kibwana. Na haya ni maajabu. Toka lini mtu aliyekufa akaonekana hadharani? Halafu isitoshe mwanao alishakufa tangu zamani. Naona hii ndio sababu ya kukufanya wewe mpaka unadondoka kisimani.
Kubwa hata mimi mwenyewe ni maajabu kwangu.
Kwanza pole sana mama. Na vipi kuhusu huduma ya kwanza, ulipatiwa mapema?
Nashukuru semeni, nimepata huduma, lakini kikubwa sana namshukuru mzee Kama. Alikuja pale akaniombea dua pale, akaomba. Ndo hivi hali hii unayoiona hapa. Namshukuru kwa kweli, Mungu amzidishie sana mzee Kama. Mungu we. Usingekuwa hivi mama mkubwa, usingenikuta ujue.
Tunamshukuru kama kakusaidia mzee Kama.
Namkumbuka sana marehemu Sandege. Tulivyokuwa tunataniana shule. Imeniuma sana.
Upendo wa Yesu wanizunguka kama mawimbi, kama mawimbi yanizunguka. Upendo wa Yesu wanizunguka kama mawimbi, kama mawimbi, kama mawimbi, kama wako wapi? Semeni naye hayupo. We kipini, mlikuwa wapi sasa?
Babu, mimi nilikuwa hapo bondeni nimeenda kununua dawa.
Dawa ya nini?
Najisikia kichwa kinauma, kwa hiyo nimeenda kununua panado hapo chini duka la madawa.
Sasa si ungesema kuna dawa niisha chemsha iko ndani mle ya kichwa, ungekunywa basi ungekuwa safi. Semeni uko wapi?
Babu, mimi kuhusu Semeni sijui. Sijui hata wapi ameelekea, lakini mimi ndo nilikuwa hapo bondeni nimeenda kununua dawa.
Haya sasa jamani, msiwe mnatoka wote hapa, kuna mali nyingi sana hapa. Mwambie na Semeni kama akija, sio mnatoka wote, mnaachiana zamu, mmoja anabaki. Sawa jamani? Sio vizuri, kuna mali nyingi hapa, wasije watu wakapitia. Sawa. Nilikuwa na wasiwasi, kasema hawa watu wako wapi na kazi zangu huku. Neno wanizunguka. Haleluya. Haleluya.
Naomba unipe ule mchanga niliokutuma kwa mama Kibwana.
Bibi, sikufanikiwa kupata. Samahani kwa sababu Makibwana alikuwa mbali na mimi.
Umekosea sana, kwa Sababu kazi niliyokutuma hukuweza kufanikiwa. Sasa tufanye chini juu ili tuupate huo mchanga.
Sawa bibi, hiyo kazi nitaimaliza mimi.
Sawa mjukuu.
Ah, Kipini jamani. Jamani, utamu Kipini. Sijawahi kupata starehe kama hii toka dunia hii iumbwe, mama yangu. Ah, Kipini jamani, ulichelewa wapi mtoto? Ya Rabbi toba, subhana. Sio kama nalembua, yani ni utamu jamani, yani utamu huu sijawahi kuona hata kwenye gazeti, mama yangu. Subhana, yala toba. Oh, haya Kipini we jamani,
Usijali.
usife mapema mtoto.
Hili ni jukumu langu kupatia mapenzi yote na mahaba yote.
Roho inasisimka mama yangu.
Mzee Kasisi, wewe hata usijali. Mimi ni wajibu wangu kukupa raha na mahaba yote. Ila tu usisahau kunipatia ule msukule wangu.
Niko tayari kutoa misukule hata miwili yote, nakupa na zawadi sasa Kipini, kwa raha unazonipa mama yangu.
Usiwaze.
Hapa hanishauri mtu jamani. Yala toba, wallahi ilahi hajawahi kutokea.
Haya, nitashukuru.
Umetoka wapi?
Nilitoka kidogo nilienda kumwangalia Mama Kibwana maana nilipewa taarifa kwamba anaumwa.
Angalia macho yake, ameshakuwa mwema kwako mama Kibwana. Si ndiye aliyokutoa mimba? Nimehangaika kukuuguza mimi hapa, leo amekuwa mwema kwako. Nataka mama Kibwana,
Babu, hata kama mtu amekufanyia ubaya, usipaswe kumrudishia ubaya babu.
sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Toka, nenda kwa mama Kibwana.
He, Mzee Kasisi, hebu kwanza. Mimi sijakuzoea hivyo. Hebu mwache mtoto bwana, usimfukuze.
Haya jamani, nenda ndani huko. Haya, pita,
Asante Dakipini.
Haya, usijali mwaya.
usichukie sasa.
Na wewe unanikera.
Haya, angalia kwa hapa. Yala subhana jamani, tume. Haya.
Samahani shemeji.
Ndiyo.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani?
Hapa nyumbani kwangu nimemwona Sandege kwenye kizingiti cha mlango wangu pale.
Umemuona Sandege? Unaniambia ukweli unasema vipi wewe?
Ndio shemeji. Nimemwona Sandege mlangoni kwangu pale.
Maajabu ya Mungu. Umemuona kweli Sandege wewe?
Na uhakika shemeji.
Twende. Twende sasa hivi. Yuko wapi? Eh?
Alikuwa hapo.
Mbona simuoni shemeji yangu? Yuko wapi?
Shemeji. Nilimwacha hapo Sandege.
Hayo ni mawenge yako tu. Ni mauzauza yako tu. Mbona simuoni mtu hapa?
Hapana. Sio mauzauza shemeji. Haki ya Mungu na hapa. Nimemwacha hapo Sandege.
Shemu, hata dada yako nilishamwambia hivyo. Hakuna mtu anayekufa alafu akarudi. Haipo hiyo.
Hapana shemeji. Hayo sio mauzauza. Sio mauzauza shemeji. Nimemwona Sandege hapo mimi.
Shemeji, mimi narudi nyumbani kwangu bwana. Hayo ni mauzauza yako tu. Hakuna chochote kilicho hapa.
Tayari umeshafikia muda wa kuweza kuona mimi katika matembezi yangu. Hakuna mtu yoyote hapa kijijini ninayemwamini isipokuwa ni wewe peke yako. Sasa basi, kwa wakati huu itabidi kila safari ninayokwenda niwe pamoja na wewe, nikufundishe maisha jinsi yalivyo. Kesho Mungu akijalia salama, tuna safari mimi na wewe, lakini hiyo safari inataka kuwa jasiri sana, ama sivyo unaweza ukafeli.
We Kipini,
Niambie babu.
kesho ndo siku ya kukabidhi mzigo wako, sawa?
Sawa mzee Kasisi. Nitafurahi sana ukinipatia huo mzigo.
Tunamalizana na hapa nakwenda kuwataarifu washirika wenzangu, sawa?
Kanichukulie maji haya maji, ukifika saa 1 usiku wa leo utakiwa ukaoge. Usiyaongeze tena na maji yote haya, ushayaoga haya. Safari yetu itakuwa ni nzuri kabisa.
Wewe ndio jembe langu kwa sasa hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo nataka nikujenge. Uwe madhubuti, uwe na nguvu, uwe na afya njema. Sawa?
Sawa.
Haya, ndani. Sikiliza bana. Kila kitu kinatakiwa kuwa na maisha yaliyokuwa bora. Ukiona pesa wawezesha watoto wako, lakini kama huna pesa, hata kama ni mtu wa kawaida tu, wawezesha watoto wako wawe na imani na wewe na wao wawe na imani na wewe. Lakini ukiwaficha jambo lolote tu, utateseka sana katika maisha yako.
Sawa babu.
Natoka kidogo nakuacha hapo. Utaona. Aya. Aya.
Halo, mzee Kama, jambo letu linaenda kuwa sawa.